Karibu kwenye familia kwa mzazi wako, lakini Mungu atakutia nguvu. Wakikuona watu wanaona kama hauna Mungu, kama hujaokoka, lakini unaye Mungu. Una Mungu. Kuna vitu Mungu anavitengeneza, ndio maana unaona haya mambo unayoyapitia. Wewe ni mtoto wa ahadi. Mungu anataka uanze kusoma Biblia. Mwaka ujao uanze kusoma Biblia. Kuna marafiki wengine watakukimbia kwa sababu hawakuelewi. Wewe ni mtoto wa agano, na Jumapili ya leo nakubariki. Nipe hayo maji, nipe maji hayo. Wewe ni mtoto wa agano na utafanikiwa katika maisha. Haya maji yakautulize moyo wako. Haya maji yakautulize moyo wako, yakaondoe huzuni iliyotanda ndani ya moyo wako. Familia kutokukuelewa, kukuona mtoto mtukutu usiyesikia, usiyeeleweka. Bwana anakupa kibali kwa baba yako, kwa mama yako, kwa ndugu zako. Unaonekana wa mwisho, lakini Mungu atakupa fedha. Wewe utakuwa wa kwanza kujenga nyumba kwenye familia yako, kununua gari nzuri ya kifahari na kuwapa chakula na mavazi. Mungu ameona moyo wako. Mungu ameona unyenyekevu wako. Mungu anaenda kukuinua miaka 6 ijayo, hautakuwa hivi ulivyo. Uwe na furaha. Kilio kinakoma leo. Usiwaze kuhusu ada, usiwaze kuhusu pocket money. Mungu ameandaa malaika.